Hujambo mtazamaji wa Habari za Bango. Hii ndio channel pekee inayokupatia kila tukio linalojiri katika tasnia ya Bango Music. Kama ndio kwanza unazitazama video zetu, basi fanya kweli like and subscribe kwa channel ya Habari za Bango ili uwe updated. Jina langu ni Ronald Thoya and big shout out kwa the amazing cameraman Paul Baya. Leo hii mtazamaji, tunakuletea habari za tanzia na huzuni tele. Familia ya msanii mahiri mwanzilishi wa Bongo Music Mzee Ngala imepatwa na msiba kwa kuondokewa na kipenzi chao Matilda Ngala. Matilda Ngala ni mtoto wa Mzee Ngala mwenyewe. Alifariki usiku Alhamisi alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali moja humo nchini. Familia imetufafanulia kuwa Matilda alikuwa mgonjwa. Wasanii na wapenzi wa mziki wa Bango wamehuzunishwa na kuondoka kwa Matilda na wakatuma risala za rambirambi kwa familia. Hizi hapa ni baadhi ya risala za rambirambi. Msanii Stella Mbeyu ambaye ndiye kinara wa Upendo Music Band alituma risala za rambirambi kwa familia na aliandika haya: langu ni kukuombea upumzike kwa amani. Ulipitia hali ngumu sana, ila ya Mungu ni mengi. Sina budi kukupa buriani my fellow singer, tutaonana baadaye. Pole kwa familia ya Mzee Ngala na Bango Sounds. RIP my role model Matilda Ngala, nitakuenzi daima. Tuva Wehu wa Bango Sounds akaandika pale kwenye status yake ya WhatsApp, rest easy songbird Matilda Ngala. Manubayas naye akaandika rest in peace Matilda Ngala. Mamusi akaandika RIP Bango Princess Matilda Ngala. Poleni sana Mzee Ngala, Jimmy Ngala and the whole family. Mungu awafariji. Ricky Melodies akaandika pole sana Jimmy Ngala kwa kumpoteza dadako kipenzi Matilda Ngala. Mola akupe faraja. Matilda Ngala alifanya nyimbo kadhaa na kaka yake Jimmy Ngala ikiwemo Ndugu Tupendane, My Valentine miongoni mwa nyimbo zingine. Matilda Ngala atakumbukwa kwa sauti yake tamu yenye kuvutia, ukakamavu wake, ujasiri wake na wa kila mtu atamkumbuka kama mtu mpenda watu. Matilda Ngala vilevile atakumbukwa kama msanii wa kwanza wa Bango wa kike. Rest in peace Matilda Ngala.